Barabara ya Sam Nujoma Dar es Salaam ilipewa jina hilo la rais wa kwanza na baba wa taifa wa Namibia, Samuel Daniel Shafiishuna Nujoma miaka 1980, lengo likiwa kuenzi harakati za mpigania uhuru huyo. Nujoma kama alivyopenda kuitwa amefariki leo Jumapili Februari 9 mwaka 2025, akiacha alama nchini kwake Namibia na Afrika pamoja na dunia nzima. Moja ya alama kubwa ni kupigania uhuru wa Namibia na kufanikiwa kumwondoa mkoloni madarakani na kuwa rais na baba wa taifa hilo kwa mwaka 1990 hadi mwaka 2005. Kabla ya kuwa rais wa taifa hilo hapa nchini, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alienzi harakati zake kwa heshima, aliipa moja barabara za jijini Dar es Salaam jina la mwanamema huyo mashuhuri wa Afrika ambaye leo amelala usingizi wa mauti. Barabara hiyo ni ile inayotoka Mwenge kuanzia kwenye makutano ya barabara ya Bagamoyo hadi Ubungo maarufu barabara ya Sam Nujoma, ikiwa na ufupisho wa jina lake la Samuel na la baba yake Nujoma. Mmoja ya watu wanaoielewa vyema historia ya jiji la Dar es Salaam, Sheikh Hamis Mataka, anasema awali barabara hiyo ilikuwa ikiitwa barabara ya Mlimani kabla ya kubadilishwa kuwa barabara ya Sam Nujoma. Eneo lile kwa kuwa lilikuwa la chuo kikuu cha Mlimani, hata ile barabara tulikuwa tukiita barabara ya Mlimani. Miaka ya 1980 ndipo iliitwa jina la Sam Nujoma. Lengo la Mwalimu baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere lilikuwa ni kumheshimu kiongozi huyo mkuu wa chama cha ukombozi Namibia. Amesema kabla ya kupewa heshima hiyo, Nujoma alikuja Tanzania wakati huo bado hajawa rais, akiwa yupo kwenye harakati za kudai uhuru, ndipo Mwalimu Nyerere akampa heshima hiyo. Mwalimu alikuwa akiwaenzi wapigania uhuru wa Afrika, akiwemo Nujoma. Wakati ule wa Tanzania ndiyo ilikuwa mwenyekiti wa nchi tano za kupigania uhuru, ikiwa nchi za Namibia, Zambia na Msumbiji. Kwa heshima ya Nujoma ndipo serikali ya Tanzania ikaipa jina lake hiyo barabara, amesema Sheikh Mataka. Katika harakati za kudai uhuru wa Namibia, inaelezwa Nujoma alifanikiwa kuonana na mwenyekiti wa tano wakati huo, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliyemsaidia kupata hati ya kusafiria pasi ili iwe rahisi kwake kufanya harakati za ukombozi. Kiongozi huyo alizaliwa katika mji wa Etunda, kijiji cha Ongandjera miaka ya 1929. Mama yake alijulikana kwa jina la Helvi Mpingana Kondombolo aliyefariki dunia mwaka 2008 na baba yake alijulikana kwa jina la Daniel Uutoni Nujoma. Nujoma alijitumbukiza kwenye siasa mwanzoni mwa miaka ya 50 kupitia vyama vya wafanyakazi. Novemba mwaka 1989 Namibia ilipata wabunge kufuatia uchaguzi ambao pia ulimtangaza yeye kama rais wa kwanza. Aliapishwa Machi 1990. Huyo ndio Samuel Daniel Shafiishuna Nujoma, na hii ni Mwananchi Digital.